بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. قال حفظه الله: الرد على المنحرفين عن منهج السلف في أسماء الله وصفاته من المشبهة والمعطلة. Bado Sheikh anaendelea kuichambua aina ya tatu ya tauhid ambayo ni tauhidul asma'i wa sifat. Anwani ndogo ya leo inasema ar-raddu 'ala al-munharifina, ni kuwajibu wale walioiacha njia ya sawa, waliopinda an manhaji salafi, wakaiacha manhaji ya wema waliotangulia, fi asma'illahi wa sifatihi, katika majina ya Allah na sifa zake. Yani leo anajibu hoja za wale ambao wamekwenda kinyume na msimamo wa wema waliotangulia katika majina ya Allah na sifa zake, minal mushabbiha, na hao waliokwenda kombo wakiwemo mushabbiha, yani wanaozishabihisha sifa za Allah na sifa za waja wake, wal mu'attila, na wale ambao wamezisitisha sifa za Allah subhana, wakamvua Allah na sifa zake. Na almushabbiha walmu'attila, haya ni makundi mawili yaliyopotea, ama ni misamiati ya makundi mawili yaliyopotea katika majina ya Allah na sifa zake. Kundi la kwanza limethibitisha sifa za Allah, lakini walipokosea kuzifananisha sifa za Allah na sifa za viumbe wake, hawa wanaitwa almushabbiha. Kundi la pili almu'attila, hawa ili kukimbia kumshabihisha Allah na viumbe wake wakasema Allah hana hizo sifa. Na ahlu sunna wal jamaa wakakaa hapa katikati baina almushabbiha walmu'attila, kwa maana ahlu sunna wal jamaa wanathibitisha sifa za Allah subhanahu, lakini hawazishabihishi na sifa za waja wake. Qala almunharifuna an manhaji salafi fi asma'i llahi wa sifatihi taifatan, waliopinda wakaiacha manhaji ya wema waliotangulia kwenye majina ya Allah na sifa zake ni makundi mawili. Kundi la kwanza linaitwa almushabbiha, wenye kushabihisha. Kundi la pili almu'attila, waliomvua Allah na sifa zake. Kwa hiyo anaanza na almushabbiha na kutengua hoja zao katika imani yao dhaifu. Qala awalan, kundi la kwanza almushabbiha. Wa haula, na hawa almushabbiha, shabbahu Allah bi khalqi, wamemshabihisha Allah na viumbe vyake. Waja'alu sifatihi min jinsi sifati almakhluqin, na wakazifanya sifa za Allah ni sawa na sifa za viumbe wake. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, summu bilmushabbiha, ndio maana wameitwa almushabbiha, washabihishaji. Wa awwalu man qala hadhihi almaqala, na wa kwanza aliyekuja na itikadi hii na maneno haya huwa Hisham ibn al-Hakam ar-Rafidhi. Anaitwa Hisham ibn al-Hakam, ni mrafidhi huyu. Si mnawajua marafidha? Marafidha ni jina katika majina ya Mashia, Shia al-Ithna Ashariya, katika majina yao wanaitwa Ar-Rafidha, na wameitwa Ar-Rafidha kama walivyobainisha wanachuoni akiwemo Sheikh Raslan kwenye kitabu chake kidogo kinaitwa Hizbu Shaitan. Hizbu Shaitan kipo madukani, hata haya maduka ya mjini hapa wakiulizia Hizbu Shaitani, kijidogo dogo, lakini mashallah ni nyundo kwa Mashia. Wameitwa Ar-Rafidha kwa sababu wamekataa utawala wa Abu Bakar na Umar na sifa zile walizosifiwa, na wametengana na Zaid. Kuna kundi la Mashia linaitwa Zaidia, hawa wanamkubali Abu Bakar na wanamkubali Umar. Kwa hiyo muasisi wa kundi hilo alipoulizwa kuhusiana na Abu Bakar na Umar radhiallahu ta'ala anhum, aliwasifia hawa Mashia, wakakataa zile sifa, sisi hawa hatuwakubali. Ndio maana wakaitwa Ar-Rafidha, min ar-rafd, kwa sababu wamekataa utawala na uongozi Wa Abu Bakar na Umar. Kwa hiyo wa kwanza kuzusha bid'a hii ya kuzifananisha sifa za Allah na sifa za viumbe wake ni huyu Hisham ibn al-Hakam ambaye ni mshia maskini. Wa Bayan ibn Sam'an at-Tamimi, na mwingine vile vile wa pili katika vigogo wa itikadi hizi anaitwa Bayan ibn Sam'an at-Tamimi katika kabila hilo, alladhi tunsabu ilayhi al-Bayaniyya min ghaliyati Shia. Na huyu Bayan, kuna kundi la Kishia linaitwa al-Bayaniya linanasibishwa na huyu bwana. Na haya makundi yote yaliyopotea, ili ujue yamepotea, utakuta jina la kundi linarudi kwa mtu. Jina la kundi linarudi kwa mtu. Hao kina Jahmia asili yake ni jina la mtu, Jahm ibn Safwan mathalan. Al-Mu'tazila hii inarudi kwenye kitendo. Al-Maturidiya jina la mtu, Abu Mansur Al-Maturidi. Al-Ash'ira Abu al-Hasan Al-Ash'ari. Al-Ibadiyya Abdullah ibn Ibad, ndio muasisi wa madhehebu ya Maibadhi na madhehebu mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo unapoona tu dhehebu linarudi kwa mtu, kuwa na mashaka. Ndio maana majina yote ya Ahlus Sunna wal Jamaa ukiangalia asili yake yanarudi kwenye kitabu na sunna au kwa mtume na masahaba. Full stop. Ahlus Sunna wal Jamaa, Ahlul Hadith, Ahlul Athar, as-Salaf, pamoja na majina mengine. Yote haya yanarudi kwenye chimbuko na kwenye asli, lakini haya mengine yanaishia kwa watu ambao ndio waasisi wa makundi hayo. Na huyu Bayan ibn Sam'an at-Tamimi, huyu ni katika walimu vile vile wa Jahm ibn Safwan. Sababu Jahm ibn Safwan ambaye ni muasisi wa al-Jahmiyya, mwalimu wake nani Jahm? Mwalimu wake ni Ja'd ibn Dirham. Habari zake mnazijua hapa. Ja'd mwalimu wake nani? Huyu hapa Bayan ibn Sam'an. Na huyu Bayani mwalimu wake nani? Kuna bwana mmoja anaitwa Talut ibn ukhti Labid, mtoto wa dada yake Labid. Talut ndio mwalimu wa Bayani. Na huyo Talut mwalimu wake ndio Labid mwenyewe, sasa Al-Asam Al-Yahudi, yule aliyemwekea uchawi bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hii Jahmia haikuitwa Al-Ja'diyya sababu imepata umashuhuri na imeenezwa zaidi na Jahm ibn Safwan kuliko vile ilivyoenezwa na kupata umashuhuri wakati wa Ja'd ibn Dirham. Kwa hiyo anasema asli ya hizi itikadi za al-Mushabbiha zimetoka kwa Hisham ibn al-Hakam ar-Rafidhi na mwingine Bayan ibn Sam'an at-Tamimi alladhi tunsabu ilayhi al-Bayaniya, na kuna yani madhehebu inaitwa al-Bayaniya ya Kishia yananasibishwa na huyu bwana. Falmushabbiha, hawa wanaoitwa al-Mushabbiha ghalau fi ithbati sifat, wamepita mipaka ama wamechupa mipaka katika kuthibitisha sifa za Allah. Hatta adkhalu fi dhalika ma nafahu Allah wa rasuluhu mimma la yaliqu bihi subhanahu min sifati an-naqs, mpaka wamefikia kumthibitishia Allah sifa ambazo amezikana juu ya nafsi yake miongoni mwa sifa za mapungufu. Kwa hiyo wao wamepitiliza mpaka wakamuingizia sifa ambazo hana. Hii inaitwa al-ghulu au al-ifrat, ni kupita mipaka katika mambo kwa kwenda juu zaidi. Alafu kuna at-tafrit, kupita mipaka kwa kuja chini. Mayahudi wamefanya at-tafrit, Manasara wakafanya al-ifrat. Yani Manasara wameheshimu mpaka wakapita, Mayahudi wamedharau mpaka wakafika mwisho wa dharau. Na hata haya makundi unakuta ni hiyo misingi miwili tu ndio misingi ya kupotea, al-ghulu wat-tafrit au al-ifrat wat-tafrit. Kwa hiyo al-mushabbiha wamepitiliza katika kuthibitisha sifa za Allah subhana mpaka wakamthibitishia sifa ambazo amezikana juu ya nafsi zake, juu ya nafsi yake. Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira, Allah ametakasika na haya ambayo wanamthibitishia. Wa min haula, na miongoni mwa hawa almushabbiha ni Hisham ibn Salim al-Jawaliqi na Daud al-Jawaribi. Hawa vigogo wa Almushabbiha. Na hawa ni watu ambao walikuwa wanatumia akili zaidi kuthibitisha hoja zao batili kuliko kutumia dalili. Waqad nafa Allahu fi kitabihi mushabatahu li khalqi, lakini uhalisia Allah amepinga katika kitabu chake yeye kufanana na waja wake. Allah amelipinga hilo. Wanaha an darbi al-amthali lah, na Allah amekataza kumpigia mithali, kumpigia mfano, yani Allah anafanana na hiki, Allah amekataza hilo. Faqala ta'ala, Allah akasema laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Aya hii ni maarufu. Na akasema vile vile hal ta'lamu lahu samia, je unatambua wajina wa Allah? Allah hana wajina. Walam yakul lahu kufuwan ahad, Allah hana mfano wa yoyote, hakuna anayeshabihiana na Allah. Na Allah amesema fala tadribu lillahi al-amthal, msimpigie Allah mifano, yani msimfananishe Allah na viumbe wake. Faman shabbaha sifati llahi bi sifati khalqihi, hivyo basi yoyote atakayeshabihisha sifa za Allah na sifa za waja wake, lam yakun abidan lillahi fil haqiqa, huyu kiuhalisia hatakuwa ni mja wa Allah mwenye kumwabudu Allah kiuhakika. Wa innama ya'budu wathanan, atakachokuwa anakiabudu ni sanamu. Sawarahu lahu khayaluhu wa nahatahu lahu fikruhu, sanamu hilo litakuwa limetengenezwa na mawazo yake na likachongwa na fikra yake. Yani unapomshabihisha Allah katika sifa zake na viumbe, huyo Allah unayemshabihisha kisha ukamwabudu, si Allah ambaye tunatakiwa tumwabudu. Wewe itakuwa unaabudu sanamu, manake Allah hafanani na waja wake. Huyo unayemshabihisha na waja si Allah, huyo ni kitu kingine. Kwa hiyo kama huyo unayemshabihisha ndiye unayemwabudu, wewe utakuwa mshirikina, humwabudu Allah, unaabudu kitu kingine. Fahuwa min ubadi al-awthan, hivyo basi mtu huyu atakuwa ni katika wale wanaoabudu masanamu. La min ubadi ar-Rahman, na wala si katika wale wanaomwabudu Allah ambaye ni Ar-Rahman. Wanasema majina ya Allah subhana yamebebwa na majina matatu. Jina la kwanza ni Allah, jina la pili Ar-Rabb, jina la tatu Ar-Rahman. Haya ndiyo majina matatu yaliyobeba majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo yanaingia katika hizi aina tatu za tauhid. Allah tauhid al-uluhiyya, Ar-Rabb tauhid ar-rububiyyah, Ar-Rahman tauhid al-asma'i was-sifat. Lakini master hapa ni Allah. Master ni Allah. Yani majina ya Allah yananasibishwa kwa Allah, wala hayanasibishwi kwa jina jingine. Fala tadribu lillahi al-amthal. Kwa hiyo jina kuu katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jina la Allah. Yani inatumika Allah alafu ndo zinatajwa sifa nyingine katika sifa za Allah subhana au katika majina yake yakinasibishwa na jina hili kuu ambalo ni Allah. Huwa Allah al-Khaliq al-Bari al-Musawwir. Haija huwezi kuona ndani ya Qur'an huwa ar-Rahman Allah. Yani inakuja Allah inabezi pale Allah, alafu ndo zinakuja sifa nyingine na majina mengine. Kwa hiyo yoyote ambaye atamshabihisha Allah na waja wake kisha akamwabudu, huyo anayemwabudu si Allah, bali atakuwa anaabudu sanamu wala hamwabudu Ar-Rahman. Qala al-Allama Ibn al-Qayyim, anasema mwanachuoni Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, lasna nushabbihu wasfahu bisifatina innal mushabbiha abidu al-awthani. Katika nunia yake anasema sisi wana sunna hatushabihishi sifa za Allah na sifa zetu. Innal mushabbiha, natambua yule ambaye anashabihisha sifa za Allah na sifa za waja wake, abidul awthan, huyu ni sawa na kuwa anaabudu sanamu. Na Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ni miongoni mwa wanachuoni walioshadidia katika kutengua na kujibu hoja za hawa al-Jahmiya. Ana kitabu kinaitwa As-Sawa'iq al-Mursala fi ar-Radd 'ala al-Jahmiya wal-Mu'tazila.
Nondo hiyo eh? As-sawa'iq al-mursala fi ar-radd 'ala al-jahmiyya wal-mu'tazila. Na wako wanachuoni wengi walioandika katika kuwaradi Jahmiya, na yanaingia makundi haya yaliyopotea katika sifa kwa ujumla. Ar-raddu 'ala al-Jahmiyya ameandika al-Imam ad-Darimi. Ar-raddu 'ala al-Jahmiyya ameandika Ibn Manda. Ar-raddu 'ala al-Jahmiyya ameandika Ibn Qutayba. Ar-raddu 'ala al-Jahmiyya ameandika Ibn al-Qayyim kwa jina hilo ambalo nimeeleza. Ar-raddu 'ala al-Jahmiyya ameandika Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Shaybani, al-Imam Ahmad, naye kaandika pia ar-raddu 'ala al-Jahmiyya, tofauti na sehemu nyingine ambazo kwa tandika tandika al-Jahmiyya kana vile kwenye kitabu chake Usulu Sunna na vitabu vingine. Kwa hiyo wanachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa wameandika vitabu kadhaa katika kutengua hoja na kuwaradi hawa ambao wanakwenda kinyume katika majina ya Allah na sifa zake. Lasna nushabbihu wasfahu bisifatina innal mushabbiha abidul awthan. Qala wa man shabbaha sifati llahi bi sifati khalqihi, na yoyote ambaye atazishabihisha sifa za Allah na sifa za waja wake au viumbe vyake, fahuwa mushabihun linnasara, huyu atakuwa ameshabihiana na manasara alladhina ya'buduna almasih ibn Maryam alayhi salam, ambao wanamwabudu almasih Isa mwana wa Maryamu. Ameshabihisha nao kivipi? Yani kwa sababu tunajua almasih ni mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe na sifa za waja zinajulikana. Kwa hiyo wewe ambaye unashabihisha sifa za Allah na sifa za waja wake, kisha Allah huyo unayemshabihisha na waja wake ukamwabudu, kuna tofauti gani na huyo ambaye anaabudu mja moja kwa moja? Si mnafanana? Yani Allah sifa zake ukazifananisha na sifa za waja wake. Kwa hiyo hii maana yake hakuna tofauti baina ya mja na muumba. Yoyote utakayemwabudu hapa ni sawa. Ukimwabudu huyu mja ni sawa, ukimwabudu huyu muumba ni sawa, kwa sababu wanafanana katika sifa zao kwa mujibu wa itikadi yako. Ndio maana akasema wanayemwabudu Allah ambaye wanamshabihisha na waja wake katika sifa, hawa ni sawa na wale ambao wanamwabudu Al-Masih Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Hadha al-Masih limadha summiya bil-Masih? Masihi huyu kwa nini ameitwa Masihi? Masihi. Si kuna masihi wawili eh? Hunaka masihani mashhuran. Kuna Masihu ad-Dajjal na kuna Masih Isa ibn Maryam. Huyu kwa nini kaitwa Masihi? Taban katika miujiza yake alikuwa anafuta wagonjwa wale wa ngozi eh? Akikufuta tu unapona. Kwa hiyo akaitwa Al-Masih. Na inawezekana kuna sababu nyingine, wallahu aalam. Na huyu Masihu ad-Dajjal ameitwa Al-Masih imma li'annahu mamsuh ihda al-aynayn au li'annahu yamsahu al-ardha fi waqtin qalil. Huyu Masihi ambaye atakuja akhiru zaman, kiumbe khatari huyu Masihu ad-Dajjal eh? Ma min nabiyyin illa waqad hadhara ummatahu minhu. Kwa taarifa yenu, anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tangu zama hizo hakuna nabii yoyote isipokuwa amewatahadharisha watu wake na fitna ya Masihu ad-Dajjal. Tangu nabii wa kwanza, yani kuona huyu bwana ni hatari. Na Bwana Mtume akasema, na mimi nawatahadharisha, in dhahara wa ana baina aidikum fa ana hajiju, ikiwa atakuja Masihu ad-Dajjal na mimi nipo hai, basi mimi natosha kumdhibiti. Lakini akija na mimi nimeshaondoka, fa kullu mri'in hajiju nafsihi, kila mtu na ngamae. Na Mtume ashaondoka. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi ni khiari ya pili, kila mtu na ngamae. Fitna yake ni fitna adhim. Ndio maana kila tunapofika mwisho wa sala, miongoni mwa dua tunazoomba, tunamuomba Allah tulinde na mambo kadhaa, lakini miongoni mwa hayo wa min fitnati almasihi ad-dajjal. Na hizi imani zetu za nusu kijiko na fitna ya huyu bwana jinsi ilivyo, yani Allah atulinde na fitna zake, hatuna namna zaidi ya kuomba dua hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na angalia jinsi ilivyo, masihi huyu atakapodhihiri kiboko yake ni masihi.
Yani Almasihu Dajjal atakapokuja na akawafitini watu, atakayekuja kummaliza ni Masihi Isa ibn Maryam. Kwa hiyo Masihi kwa Masihi. Na hadithi imekuja huyo Masihu Isa ibn Maryam atakapoonekana na Masihu Dajjal, jinsi Masihu Dajjal anavyomuogopa Masihi Isa ibn Maryam, ataanza kulegea, bali ataanza kuyayuka. Lau atamuacha hivi atapotea tu, atakufa hivyo yani. Lakini lazima amuue kwa upanga. Watu watapumzika kidogo na fitna za Masihu Dajjal. Lakini Masihu Dajjal na Masihu Isa ibn Maryam hawakudhihiri, na maana kiyama kimeshakaribia. Hapo utakuwa ni mwendelezo tu wa alama nyingine. Watakuja wale jamaa baada ya kutoka Almasihu Ad-Dajjal, vitakuja viumbe vingine vinaitwa Yaajuj wa Majuj, hivi navyo kiboko. La yadauna saghiratan wala kabira, waharibifu au kushinda maelezo, hawakinai na kitu, watakausha mito yote, na binadamu hawawezi kupambana na hao viumbe, pamoja na kuwa na wao ni binadamu lakini kitengo maalum. Kwa hiyo watakapoingia mtaani, Isa ibn Maryam ataambiwa na Allah, hawa sio saizi yenu, nendeni mkajifiche kwenye milima fulani huko juu. Watu watakwenda kujificha. Ngoma kaachiwa Allah mwenyewe. Watafanya uharibifu, watafanya, mwisho wa siku Allah atawatumia ndege, watakuja kwa gonga gonga, watakufa, alafu itakuja mvua itawazoa, ardhi itatahirika, watu wataendelea tena na maisha. Ala kulli hal, huu ni mlango mwingine wa alamatu as-saa. Qala al-allama Ibn al-Qayyim, man mathala Allah al-azim bi khalqihi fahuwa an-nasibu li mushrikin nasrani. Beti nyingine anasema yoyote ambaye atamshabihisha Allah mtukufu na viumbe vyake, fahuwa an-nasibu li mushrikin nasrani, huyu ni mshirika wa mshirikina ambaye ni mnasara. وقال نعيم بن حماد شيخ البخاري رحمهما الله، نامسيما نعيم بن حماد شيخ وإمام البخاري، الله ورحمه wote wawili. Imam al-Bukhari jina lake anaitwa nani? Imam Bukhari jina lake Muhammad ibn Ismail ibn Ibn Ibrahim ibn mwisho mfike hata mpaka hapo Bardizba, kuna Mughira hapo, Ibn al-Mughira. Huyu al-Bukhari jamani, hii al-Bukhari ni sawa na kusema mbongo, ndio maana neno al-Bukhari, yeni mzaliwa wa Bukhara, ndio maana yake, sababu Bukhara ni jina la mji. Kwa hiyo huyu amezaliwa Bukhara, ndio maana akaitwa Bukhari, sawa na kusema Muarusha, Mtanzania, Manyara, Mto wa Mbu mathalan, sawa sawa. Kwa hiyo hili sio jina, hii kwa Waarabu inaitwa nisba. Inaitwa nini? Nisba, yani kuegemezwa na mji au kuegemezwa na kitu. Leo wewe wazaa mwanao amuita Bukhari kwa mnasaba gani? Mtoto kazaliwa Ngarenaro aitwa Bukhari jamani? Kuna Bukhara hapa Arusha? Ni mapenzi, lakini ni mapenzi tu ya kuwapenda hawa wanachuoni, na hayo mapenzi si mabaya ya kuwapenda alul khairi. Haina maana kwamba haifai kumuita mwanao Bukhari. Sawa sawa, haina maana hiyo, lakini angalau ujue Bukhari maana yake nini. Sawa sawa. Au Albani, Muhammad Nasiruddin, huyu ni Mualbania, ndio maana akaitwa Albani. Kwa hiyo na wewe mwanao kazaliwa hapo unamuita Albani. Inawezekana kazaliwa Mushono, alitakiwa angalau aitwe Mushoni. Ala kulli hal, ujue tu kwamba hizi ni nisba, sio uhalisia wa majina. Kwa hiyo hata ukiita unajua unafanya nini. Sawa sawa, haina maana tunawakataza msiwaite. Anasema Ibn Hammad, Sheikh wa Imam al-Bukhari, man shabbaha Allah bi khalqi, Yeyote ambaye atamshabihisha Allah na viumbe vyake, faqad kafar qawlan wahida, huyu amekufuru. Waman nafa ma wasafa Allah bihi nafsah, lakini yule ambaye atapinga sifa ambazo Allah kajisifia kwazo, au wasafahu bihi rasulu, au kasifiwa na mtumewe, atakayezipinga hizo sifa, faqad kafar, huyu vile vile amekufuru. Walaysa fima wasafa Allah bihi nafsahu au wasafahu bihi rasuluhu tashbihun, lakini tutambue katika sifa ambazo Allah amejisifia yeye mwenyewe ama kasifiwa na mtumewe, sifa hizo hazifanani na sifa za waja wake. Huu ni msingi adhim ambao Muislamu unatakiwa utambue. Kwa hiyo hawa almushabbiha hawana hoja ya kushabihisha sifa za Allah na sifa za viumbe wake, bali aya za Qur'an zinaonyesha kwamba Allah hana mfano na kiumbe chochote katika viumbe vyake, si binadamu wala si viumbe vingine. Kwa hiyo hii RADDI inatosha kwa almushabbiha. Tuna kundi jingine, sababu tumesema makundi yaliyopotea ni mawili. Kundi la kwanza almushabbiha, thaniyan kundi la pili almu'attila. Hawa wanaitwa almu'attila. Wa haula, na hawa almu'attila nafau anillahi ma wasafa bihi nafsahu au wasafahu bihi rasuluhu min sifati alkamal. Walichofanya hawa watu wamepinga sifa ambazo Allah kajisifia au kasifiwa na mtumewe miongoni mwa sifa za ukamilifu. Zaimin, wamepinga kwa madai anna ithbataha yaqtadi at-tashbiha wat-tajsim, kwamba kuzithibitisha hizo sifa zinapelekea kumshabihisha Allah na viumbe vyake na kumfanya Allah na kiwiliwili. Sababu tunajua mwenye mkono atakuwa na kiwiliwili tu katika viumbe, si ndio? Hakuna mkono huko wenyewe, lazima kutakuwa na kiwiliwili. Ukisema huu ni mkono wa chupa, lazima kutakuwa na chupa yenyewe. Mkono wa gari, lazima gari yenyewe itakuwepo. Mkono wa birika, na birika yenyewe pia itakuwepo, ambayo birika inajulikana jinsi ilivyo, gari jinsi ilivyo, binadamu jinsi alivyo. Kwa hiyo wao wakasema tukisema Allah ana sifa hizi ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an au zimethibitishwa na Mtume, hapa tutakuwa tumemfananisha Allah na viumbe vyake. Kwa hiyo ili tusimfananishe, tuseme Allah hana hizi sifa. Kwa hiyo nia yao maskini nzuri tu, yani wanataka kumtakasa Allah, lakini kwa kutumia akili zao wakachemka. Fahum ala tarafai naqidin ma'a almushabbiha, hawa kwa upande wa pili kinyume kabisa na hawa almushabbiha. Mushabbiha wamethibitisha wakapitiliza, hawa wakasema tukithibitisha jamani tutafanana na wale jamaa. Tukisema Allah ana sifa hizi 1 2 3, tutafanana na hawa ambao almushabbiha na tutakosea. Kwa hiyo ili tusifanane nao na tusikosee, tuseme Allah hana hizo sifa. Kuishna hii. Wa madhhabu at-ta'tili, na madhehebu haya ya mu'attila, ma'khudhun min talamidhati al-yahudi wal mushrikin wa dhullali sabiin. Chimbuko lake ni kwa wanafunzi wa Mayahudi na washirikina na wale waliopotea katika sabiin. As-sabiin hawa watu wanaoabudu nyota, mwezi na vitu vingine vilivyopo huko juu. Na hawa ndio ambao ametumilizwa Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa tammi taslim kuwalingania. Na walikuwa makundi mawili, wale ambao wanaabudu hizo nyota mubashara, na hawa alijadiliana nao kwa yale mazungumzo yaliyotajwa katika suratul An'am. Anapoona mwezi, hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Mwezi, nyota, jua. Kwa hiyo kile kimoja akabainisha madhaifu yake. Nyota usiku inaonekana, asubuhi haipo, asema hamna Mungu hivi. Sasa hivi mimi asubuhi nikiwa na shida nitampata wapi Mungu? Mungu katoweka. Sema labda tujaribu kwenye mwezi. Mwezi nao usiku mashallah unang'ara, mchana mwezi haupo. Yani Mungu kadisapia. Mungu tena huyu atakusaidia. Mara jua mchana linameremeta, akasema sasa hii ndio kiboko. Taba nilikuwa anafanya hivi kuonyesha udhaifu wa hivi wanavyoviabudu.
Jua nalo usiku lile, sema hapa hamna kitu hapa. Kama hivi vyote vinapotea, anayetakiwa kuabudiwa ni yule ambaye hapotei, ambaye ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asubuhi yupo, mchana yupo, jioni yupo, usiku, muda wote utakayomhitajia Allah yupo. Au kuna muda Allah hayupo? Kila yawmin huwa fi shan. Allah hachoki, hapumziki, halali. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye tunamhitajia. Kama yuko hivi, huyu ndiye tunayemhitajia. Hivi mnavyofanya kwa ndio miungu yenu, si mmeona mapungufu yake jamani? Nyota kuna muda zinatoweka, na hata mawingu ya kishtadi hazionekani. Sasa hapa afadhali waabudu hayo mawingu kuliko nyota, si zimefinikwa. Kwa hiyo hawa ni katika kundi la aswabia waliokuwa wanaabudu hivyo viumbe moja kwa moja. Aswabia. Wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Haya yalikuwa ni masalia yalikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masalia ya aswabi wa zama hizo walikuwepo watu wa aina hii. Na wale kina Balqis kabla ya kuslimu walikuwa wanaabudu nini? Wanaabudu jua. Yule malkia wa Saba ambaye habari zake zilivumbuliwa na bwana Hudhud, arba'atu ahruf. Huyu jina lake lina herufi 4 tu, lakini kafanya mambo makubwa. Leo kuna watu majina yao yana herufi 14 lakini hawajulikani walipo katika hii dunia. Hawazimi, hawawashi. Wale walikuwa wanaabudu jua, kama alivyoelezea na kusimulia bwana Hudhud. Yani huyu Hudhud alikuwa ni ndege wa ajabu, tena aliyeiva katika tauhidi. Huyu ndege alikuwa kaiva katika nini? Katika tauhidi. Yaani kiasi ya kwamba akaona hawa kuabudu jua si sahihi, na ikawa hii ni pointi kubwa kwamba nikimueleza Suleimani hii habari kwa uzito wake mimi nitasalimika tu. Kuonyesha kwamba habari ya ushirikina si habari nyepesi, na dhambi ya ushirikina sio dhambi ndogo. Na kweli kwa habari hiyo akaeleweka na akaleta mageuzi makubwa katika utawala wa Balqisi huyu, ambaye mwisho mnajua habari zake, alikuja kuslimu baada ya kuonyeshwa maendeleo, ataqaddumul umrani, sijui inaitwaje Kiswahili eh? Ataqaddumul umrani, yale maendeleo ya kuimarisha miji katika kujenga. Mnahitaji hiyo? Mimi nimetumia maneno mengi, lakini kitaalamu inaitwa ataqaddumul umrani. Balqis yeye alikuwa ni malkia, sio? Lakini alipokuja kwa Suleiman ambaye alikuwa ni mfalme sasa, akatengezewa marumaru, ikawekwa kioo hivi juu, alafu chini kuna kabwawa. Akaambiwa ingia ukaonana na king. Bibia kuingia akaona labda kuna ziwa la maji, akainua mguu asitumbukie, chezo kuisha, hamna kitu. Kashaonyesha udhaifu wake na ushamba wake. Kaona da, huyu ni mtume wa Allah, halafu dunia pia iko kiganjani, utakimbilia wapi? Akasalimu amri tu. Taban Suleiman alikuwa amepewa ufalme ambao hawezi kupewa mtu mwingine yote, si wa kawaida wala si nabii, lakini pia ishara kwamba Waislamu wanatakiwa wakiweza kufanya mambo adhim katika hii dunia wafanye. Yaani ikiwezekana katika huu mji gorofa kubwa liwe la Muislamu, safi sana, linakuwa nembo. Ikiwezekana kule juu anaweka msikiti na mnara, unaingia Arusha huko Kia unaona mnara tu kabla ya kitu chochote. Hii inakuwa ni nurun ala nur. Yaani Muislamu ukiwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa katika hii dunia, fanya. So una hela alafu unaishi kwenye kijumba zalili, yaani utafikiri hela zimekosea njia bwana. Kuna watu wanaishi maisha haya mpaka watu wanatumia huyu hela za majini au vipi? Ana hela hafanani maskini, anavaa viatu kama capsules, rangi mbili tofauti, chekundu na cha blue. Kwa nini asitupe mashaka? Wallahu yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi. Allah anapenda kuona athari ya neema kwa mja wake. Allah amekupa fulusi, ishi kifulusi, usiwe na jeuri, lakini uonekane una hela kweli. Ukiomba unatoa, na ukiingia hoteli unakula.
Sasa haiwezekani wewe una hela, mimi sina hela, tumeongea hoteli sote tunakula wali, sio wali, ugali dagaa. Eti jamani, labda wewe una matatizo. Sasa biriani atakula nani hoteli?
Kama ndo kipenzi chake,
Eh? Sasa kipenzi ubakhili. Nani anayependa ugali? Kwa mfano. Eh?
Madogo
Wewe unaopenda ugali? Twala tu kama hamu.
sio na yeye kala kwa hamu.
Ala kulli hal, kundi la kwanza hili asabia ambao walikuwa wanaabudu hivi viumbe huko juu. Kundi la pili la asabiin, hawa wakaona watengeneze masanamu sasa yenye taswira ya vile viumbe. Kwa hiyo wao wanaabudu haya masanamu moja kwa moja, na hawa pia walikuwepo wakati wa Ibrahim, ndio wale ambao walivunja masanamu yao alipoingia katika ile bahau holi kama inavyoelezea Qur'ani, akafanya alichofanya. Ilikuwa lengo lake ni kuwa challenge katika ile akida yao na ile ibada yao, sababu alipokuja kulikoni, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Akaitwa Ibrahim kwamba wewe umesikika unayataja haya masanamu kama vile huna nia njema na haya masanamu. Ibrahim akamwambia, jamani, tabu mnapata ya nini? Hii si miungu yenu eh. Shoka nani anashoka, mimi au hili sanamu? Sanamu lina shoka. Liulizeni. Kama sanamu litasema mimi ndo nilovunja, niko tayari kuhukumiwa. Kadi ya Ibrahim, wewe unajua kabisa masanamu hayaongei. Akisema kama mnaabudu vitu ambavyo haviongei, hivi kweli mko vizuri wazee? Na hii ndio pointi aliyokuwa anaitaka. Kweli ujumbe ukafika, lakini ukamgharimu kidogo, ila Allah akamletea nusra. Imekuja katika hadithi, wal hadithu sahih, wakati Ibrahim ametumbukizwa kwenye moto, kuna huyu anaitwa Alwazagh, sijui mjusi kafiri au gorongondo, mjusi kafiri. Nafikiri ndio maana akaitwa kafiri, kwa sababu alichokuwa anakifanya huyu mjusi, yeye alikuwa anapuliza ule moto uendelee kuwaka. Allahu aalam alikuwa anapulizaje, lakini hadithi imeelezea hivyo, hadithi ni sahihi. Ndio maana tunatakiwa tukimuona tumuue, pamoja na kuwa ana sumu, ana madhara, lakini katika sababu pia zilizoeleza, wal hadithu sahihun akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Nafikiri ni hadithi ya Bara ibn Malik au sikumbuki vizuri, lakini ipo hiyo kwamba muweni huyu bwana, sababu alikuwa yeye anashabikia ule moto uendelee kuwaka. Kwa hiyo akaitwa mjusi, sisi tukaongezea mjusi kafiri, kwa sababu alikuwa anashirikiana na makafiri. Wallahu aalam hii kafiri imetoka wapi, lakini tunahisi imechomozea hapo. Hiyo ni aina ya pili ya as-sabiin. Turudi katika nukta wa madhhabu at-ta'til, na madhehebu ya hawa al-mu'attila maakhudhun min talamidhati al-yahud, yamechukuliwa kwa wanafunzi wa Mayahudi walmushrikin wa dhullali as-sabiin, na washirikina na wale waliopotea katika as-sabiin. Taban as-sabiin pia msamiati unatumika kwa wapagani, yani wasiokuwa na dini, lakini lafdhu as-sabi Waarabu walitumia kwa yule ambaye ameacha dini zao za asili akaingia kwenye Uislamu, wanamuita saba. Saba yani ameacha mila na utamaduni akahamia kwenye dini nyingine. Wa awwalu man hufidha anhu maqalatu at-ta'til fi al-Islam, na wa kwanza ambaye madhehebu haya ya ta'tili yamenukuliwa kutoka kwake ndani ya Uislamu ni huyu bwana Ja'd ibn Dirham fi awwal al-mi'ati athaniya, mwanzo mwanzo wa mwaka wa 200. Al-mi'a thaniya, mia ya pili, yani 200, mwanzo mwanzo wa mwaka huo 200, mia ya pili yani Hijria. Akhadha hadha al-madhhab au akhadha hadha al-madhhab al-khabitha anhu al-Jahm ibn Safwan. Kama tulivyosema Ja'd ni mwalimu wa Jahm. Kwa hiyo Jahm akachukua haya madhehebu kutoka kwa Ja'd ibn Dirham wa adhharahu, na huyu Jahm akadhihirisha sasa madhehebu yakatangaza zaidi. Wa ilayhi nusibat al-Jahmiyya, na lile kundi la Jahmiyya linanasibishwa na huyu bwana Jahm ibn Safwan. Thumma intaqala hadha al-madhhab ila al-Mu'tazila wal Ash'ira, kisha haya madhehebu yakahamia kwa Mu'tazila Lakini vile vile akaingia kwa Ashaira. Ashaira tumeeleza muasisi wake ni Abul Hasan Al-Ash'ari, ambaye huyu alipitia ngazi tatu katika madhehebu na itikadi. Ngazi ya kwanza ni hii ya Al-Ashaira. Alafu baadaye akakaa muda Ashaira, katika Al-Ash'ariyya huyu kakaa takriban miaka 40 katika haya madhehebu ya kupotea. Miaka mingapi? 40. Na katika wanachuoni wakubwa wa madhehebu haya ni kina Al-Imam Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali, Si mnamsikia huyo? Ni katika vigogo wa madhehebu haya na wengine na wengine. Kwa hiyo Abul Hasan al-Ash'ari baada ya hiyo miaka 40 kuhudumia madhehebu haya, yeye akiwa ndio muasisi, akakaa itikafu nyumbani kwake kama siku 15 hivi, hatoki yeye, anabukua tu. Baada ya kumalizika siku 15 akaonekana uraiani tena, akatoka siku ya Ijumaa. Baada ya swala akawahutubia watu kuonyesha kwamba katubia, kaachana na haya madhehebu. Sasa hayo madhehebu aliohamia pia matatizo ya kina Abdullah ibn Kulab, sijui Kilab, al-Kilabia hiyo, akahamia huko akakakaa, baadaye akachomoka, ndo akaingia kwenye Ahlus-Sunna wal Jamaa, na amebainisha itikadi yake kwenye Maqalatul Islamiyin nafikiri, au Al-Ibanatul Kubra. Kwa hiyo mwisho huyu aliingia katika itikadi na madhehebu ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, lakini ikabaki tu kule mwanzo kwa sababu ndio madhehebu yamepewa jina hilo, yakabaki na jina hilo, na mpaka sasa tunayajua kwa jina hilo la Al-Ash'ari, ambayo muasisi wake alikuwa katika itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Na wanasema hao Ash'ari katika makundi yaliyopotea kwenye asma'illahi sifati ndio kundi lenye nafuu nafuu kidogo, linakaribiana na Ahlus-Sunna wal Jamaa, lakini si katika Ahlus-Sunna wal Jamaa, ila tu lina nafuu. Sababu ukiangalia madhehebu mingi kama kuna makundi makundi, unakuta kundi moja lina nafuu kidogo, linakaribiana na haki. Hata katika mashia kuna makundi mingi, lakini anasema Shi'atu Zaidia hawa ndio kidogo kidogo, sio kwamba wamo katika sunna, wana nafuu nafuu ukilinganisha na hawa kina Ithna Asharia. Wa hadhihi asanidu madhhabihim, na hii ndiyo sanadi ya madhehebu yao. Yani kama ulivyoona Jadi, Jaham, tarji'u ila al-yahudi was-sabiina wal-mushrikina wal-falasifa. Madhehebu ya hawa jamaa Mu'tazila, Ash'ira yanarudi kwa Mayahudi kwamba ndio waasisi na waabudu wa nyota na washirikina na wanafalsafa, watumiao akili zaidi katika kubadilisha uhalisia kuliko kutumia dalili. Wanafalsafa. Yani hata katika Uislamu wako wana falsafa ambao walipotumia falsafa yao wakatoka katika mstari wa haki. Na hawa ni wale ambao wamesoma sana ilmu al-kalam alafu ikawaathiri, wakajikuta wanatumia akili zao kuthibitisha baadhi ya vitu ambavyo ni kinyume na dalili. Na ilivyo mpaka sasa mwanafalsafa ni mtu huru kubainisha mawazo na kuthibitisha nadharia anazozihisi kuwa ni sahihi. Na madaktari wote ni wanafalsafa. Yani madaktari kwa maana ya kiwango cha elimu, sio daktari wa binadamu. Ndio hiyo PhD philosophy, alaysa kadhalika? Yeye yuko huru kujadili, kueleza kile anachokiamini. Kwa hiyo hata maisha yake kwenda tofauti na watu wengine sawa tu, madamu anaamini hivyo na yuko huru kwenye kuamini. Leo ni rahisi kumkuta profesa manywele yake yametimka timka, alaysa kadhalika, anavaa nguo za kizamani, gari yake pia ya kizamani, hata kama ana maisha hakuna wa kumhoji kwa sababu yeye ni mwanafalsafa. Na inawezekana wengine wakajifananisha naye. Na katika Uislamu wako wana falsafa kubwa kama vile Ibn Rushd. Huyu alikuwa ni msomi mkubwa. Lakini falsafa hizi mara nyingi zinakuwa hazina usalama, zinawapeleka watu pabaya. Lakini ukirudi kwa Wagiriki na kwa Wayunani pia kuna wana falsafa wakubwa ambao ni maarufu, nyinyi mnawajua. Kina Aflaton, mimi nawajua majina yao kwa Kiarabu. Aflaton, Aristo, Socrates pamoja na wengine. Hawa ni wanafalsafa wakubwa. Na huyo Galileo nani? Galileo ni mwanafalsafa pia. Ndio makundi hayo hayo pamoja na wengine. Wa hum fi hadha at-ta'til mutafawitun. Na hawa Mayahudi, Sabin, mushrikin, falasifa katika huu mlango wa ta'til wametofautiana tofautiana. Katika makundi hayo ya al-Mu'attila tuna kundi linaitwa al-Jahmiyya ambao muasisi wake ni Jahm ibn Safwan. Yamfuna al-asmaa wa sifat, hawa wanapinga majina ya Allah na sifa zake. Kuna kundi jingine al-Mu'tazila, yuthbituna al-asmaa mujarrada an ma'aniha wa yunfuna sifat. Hawa wanathibitisha majina ya Allah lakini wanayavua maana, yani sami'un bila sam'i, basirun bila basar. Kwa hiyo anasema Allah kweli ana majina haya lakini hayana sifa. Ndio maana akasema yuthbituna al-asma mujarrada an ma'aniha wa yunfuna sifat, na sifa za Allah wanazikana. Na sisi tunaamini kila jina la Allah limebeba sifa. Yani tunaposema Allah Sami' imebebwa sifa ya as-sam'u. Huyu Jahm siku moja alikuwa katika majlisi yake ya elimu anafundisha wanafunzi wake, akaja mbedui mmoja akasikiliza ile darsa, mbedui yani, lakini akaona huyu bwana akapotea, akatengeneza beti, sikumbuki inaanzaje, ila qad dhalla Jahmun, sikumbuki vizuri, lakini anathibitisha kwamba Jahm huyu amepotea na amekuwa kafiri na amekuwa mshirikina, na kila atakayesema wa man qala qala Jahmun faqad kafar, na yoyote ambaye atasema amesema Jahmu amekufuru. Baada ya kusikiliza tu yale maelezo yake na anavyozungumzia sifa za Allah, yeye ni mbedui, lakini akasema hapa hamna kitu, huyu jamaa anatupoteza. Al-Imam Ahmad anasema ba'atha Allahu arabiyan liyakshifa kufra haula. Maana ya maneno yake, Allah amemleta mbedui ili adhihirishe ukafiri wa hawa watu. Haya maneno kwa kina utayapata kwenye kitabu kinaitwa Jalaul Ainaini fi Muhakamati al-Ahmadaini. Jalaul Ainaini fi Muhakamati al-Ahmadaini, sijui kama kipo sokoni, lakini kipo kwenye Maktaba Shamila na application nyingine. Wal Ash'ira, kuna kundi jingine lililopotea katika sifa za Allah na majina yake, wote wanaingia katika Mu'attila, wanaitwa al-Ash'ira, yuthbituna al-asma wa sab'a sifatin faqat, sifat al-qudra. Wanathibitisha majina ya Allah na sifa saba peke yake: al-ilmu, al-haya, al-qudra, al-irada, as-sam'u, al-basar, al-kalam. Elimu, uhai, qudra, uwezo, kusikia na kuona na kuzungumza. Wayumfuna baqiyat as-sifat, na sifa nyingine wanazikana kwamba Allah ana wajhu, Allah ana mkono. Hizi wanasema hapana, hizi tafanya afanane na waja wake, lakini hizi ni sifa za ukamilifu, hizi lazima ziwepo, hizi nyingine sio lazima. Kwa hiyo acha tuzipinge tu. Qala wa shubhatul jami' fima nafawhu min as-sifati, na kinachowatatiza wote hawa, shubha yao walionayo katika kupinga sifa za Allah, anna ithbataha, wanaamini kwamba kuthibitisha sifa za Allah yaktadhi tashbiha wa tajsima bizamihi, inapelekea kumshabihisha Allah na viumbe vyake na kumfanya Allah kuwa ana kiwiliwili. Ndio maana wanasema alamatu almu'attila, alama ya kuwajua almu'attila ni at-tashbih, kule kuogopa kushabihisha. Ndio madai yao kwamba sisi hatutaki kumshabihisha Allah hivi na hivi, ndio wanaingia kwenye at-ta'til. Qalu li'annahu la yushahadu mawsufun biha illa hadhihi al-ajsam, wanasema hizi sifa nyingine hakuna anayeonekana na sifa hizo isipokuwa na kiwiliwili. Mkono mwenye mkono ana kiwiliwili, uso mwenye uso ana kiwiliwili. Kwa hiyo tunaposema Allah ana hizi sifa tutaingia pabaya sisi, wacha tukale tukatae. Wallahu, lakini Allah kiuhalisia laisa kamithlihi shay.
Fata'ayyana nafyu sifati wa ta'tiliha tanzihan lillahi an at-tashbih bizamihim. Kwa hiyo kwao ikawa ni wajibu, baada ya kusema kwao pia wanaitumia hii aya laisa kamithlihi shay, lakini ili wafikie laisa kamithlihi shay wanamvua Allah sifa zote ili awe laisa kamithlihi shay. Lakini kwa Ahlus Sunna wal Jamaa laisa kamithlihi shay tunathibitisha sifa za Allah lakini hatufananishi. Kwa hawa jamaa laisa kamithlihi shay ni lazima tumvue sifa zote ili ndiyo awe laisa kamithlihi shay. Fata'ayyana nafyu sifati wa ta'tiluha, kwa hiyo kwao ikawa ni wajibu kuzipinga sifa za Allah tanzihan lillahi, yani tashbihi bizamihim, ili wamtakase Allah na kushabihiana kwa mujibu wa madai yao. Walihadha yusammuna man athbataha mushabbihan, na ndio maana wanamuita hawa almu'attila, wanamuita yule anayethibitisha sifa za Allah kuwa ni almushabbih. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa kwa almu'attila wao wanaitwa almushabbiha. Kwa nini? Kwa sababu tu anathibitisha sifa za Allah. Lakini kwetu sisi almushabbiha ni yule ambaye kathibitisha alafu akafananisha. Wazi? Wa waqafu min an-nusus ad-dalla ala ithbatiha mawqifain. Na hawa watu wamesimama katika hatua mbili kwenye zile dalili zinazothibitisha sifa za Allah. Al-mawqif al-awwal, kisimamo cha kwanza walichosimama, al-imanu bi alfadhiha wa tafwidhi maaniha, ni kuamini zile lafdhi zinazoelezea sifa na majina, wa tafwidhi maaniha, lakini maana yake kuikabidhi kwa Allah, kwamba hatujui maana yake. Wanaposema wa huwa as-sami'ul basir, yuthbituna al-lafz, kwamba lafdhi hii ipo kweli ndani ya Qur'an na ni sahihi, lakini maana yake hatujui. Hatujui maana ya sami'ul basir. Wakati hata sisi Waswahili tunajua sami'un maana yake nini, basir maana yake nini. Kaifa yufawidhun bi an yaskutu an tafsiriha, wananyamaza hawatafsiri. Wayufawidhuhu ila Allah, na wanaegemeza maana ya hizo lafdhi kwa Allah, ma nafi dalalati ala shay'in min as-sifat. Lakini zaidi ya hapo wanapinga kwamba maneno haya hayaonyeshi chochote katika sifa za Allah. Allah ndiye anayejua maana yake, lakini hayawakilishi maana ya sifa. Wasamau hadhihi at-tariqa tariqata salaf, na hii njia kwa hawa waliopotea wanaita njia ya wema waliotangulia kwa mujibu wa imani yao. Waqalu hiya al-aslam, wakasema njia hii ndiyo salama zaidi. Yaani unaposema wa huwa as-sami'ul basir, uamini maneno hayo as-sami' al-basir, lakini useme sijui maana yake, Allah ndiye anayejua. Lakini vile vile useme maneno haya hayaelezei sifa za Allah, sijui maana yake, lakini pia hayaelezei sifa za Allah. Wanasema hii ndiyo njia salama na ndiyo njia ya wema wao. Be on the safe side. Al-mawqif athani, msimamo wao wa pili, sarfu hadhihi an-nusus an madluliha ila ma'anin ibtada'uha. Wanasema hizi lafzi zina maana, lakini maana yake inakuwa ni kinyume na vile inavyojulikana. Wao wamebuni maana nyingine. Wa hadha ma yusammunahu bi tariqati at-ta'wil, na mawqifu hii ndio ile ambayo inaitwa at-ta'wil. At-ta'wil yani kufasiri neno tafsiri ambayo sio sahihi, tafsiri dhaifu. Wasamauhu tariqat al-khalaf, na hii wakaita njia ya khalaf, yani wale waliokuja baada ya wema. Waqalu, na wakasema njia hii ya pili hiya al-a'lam wal-ahkam, ndio njia ya kisomi na ndio njia madhubuti. Ya kwanza walisema ndio njia salama kwa sababu haikutii katika matatizo. Hii ya pili wakasema ni njia ya kisomi sababu inakufanya ufafanue zaidi kwamba samiun basir, haya ni maneno ambayo yana maana, lakini maana yanayotafsiri ni tofauti na ile maana halisi. Wanasema maana ya ndani. Kuna tafsiri zinaitwa at-tafsiru al-ishari. At-tafsiru al-ishari, tafsiri ziko aina nyingi. Kuna tafsiru ar-ra'i, at-tafsir bil-ma'thur, labda at-tafsir al-fiqhi, at-tafsir al-ishari.
Pia inaingia hii ya tafsiru al-ishari. Yani ukiangalia hizi tafsiri, hatafsiri maana halisi ya neno, wanatafsiri kilichofichika ndani ya hiyo aya. Na hizi ni miongoni mwa tafsiri za wale waliopotea, sababu lengo lao ni kubuni maana ambazo wanasema mwenye akili ya kawaida hawezi kuelewa hiki kitu, lazima uwe msomi umeichimbua Qur'ani ndio utaelewa hivyo vitu. Tafsiru al-batinia. Kwa hiyo wao katika majina ya Allah pia wana hiyo tafsiru al-ishari, wanaachana na ile maana halisi, wanakwenda katika maana nyingine ambayo asili yake ni kupotea. Sababu haya maneno yaliyopo ndani ya Qur'an ni ya Kiarabu na yanajulikana maana yake Kiarabu, na asli ya neno hutafsiriwa ala haqiqatihi, neno hutafsiriwa kwa hakika yake, kwa maana yake iliyozoeleka. Ili ibadilishwe maana kama tulivyoeleza, ni lazima kuwe na kitu ambacho kinaitwa qarina, kiambatanishi ambacho kitahamisha hiyo maana. Na tukatoa mfano, labda fulani anasifiwa kwamba wewe bwana, wewe simba. Hakuna mtu ambaye utamuita simba alafu akasirike, lakini muite mtu fisi. Kwa nini hakasiriki? Kwa sababu ya ubaya wa fisi. Anajua ulichokusudia kwamba yeye ni muoga, alaysa kadhalika. Kwa hiyo anafikiria tu ule ubaya wa sifa ya uoga, hafikirii ubaya wa sura ya fisi. Na huyo ambaye umemuita simba atafurahi yeye kuitwa simba, pamoja na kuwa simba hana uzuri katika uso, au sura ya simba nzuri sana. Lakini tabia ya simba ni ushujaa. Kwa hiyo nakwambia mtu we simba, naona yeye umemsifia kwamba yeye kidume. Na hii inaeleweka mubashara. Kwa nini? Kwa sababu kuna hicho kiambatanishi karina inayoonyesha kwamba hapa huja kusudia simba mnyama, umekusudia sifa yenye ushirika baina ya huyo mnyama na huyu binadamu. Kwa hiyo hapa kuna karina, fabiha wa ni'ma. Lakini kwenye majina ya Allah na sifa zake hakuna karina hiyo inayotufanya tuhame kwenye uhalisia twende kwenye maana nyingine. Was'alil qaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha. Was'alil qarya, kiulize kijiji. Kijiji kinaongea. Kwa hiyo wanaokusudiwa ni kina nani? Ni wakazi wa ule mji. Alqarya ni mji, eh? Ni wakazi wa huo mji. Kwa hiyo hapa huwezi ukasema uulize mji. Lazima utafasiri waulize wakazi wa mji, kwa kuwa kuna karina inaonyesha kwamba hapa kinachokusudiwa si mji, ni wakazi wa mji. Karina ni ipi? Mji hauongei. Kwa hiyo kwenye majina ya Allah na sifa zake hakuna hiyo karina ya kuhamisha maana halisi tutafute maana nyingine ya ndani. Lakini hawa watu wametumia hiyo njia katika kupindisha maana ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala waraddu ala shubhatihim, najibu katika shubha yao hii, an naqul, tunawajibu hivi. Tunaweza kuwajibu kweli au muda hauturuhusu kuwajibu? Muda nafikiri hauturuhusu kuwajibu. Tutawajibu insha Allah Taala juma lijalo, panapozima afya siha. Kwa hiyo leo tukomee hapa biidhnillah taala, tutaendelea katika juma lijalo. Hadha wallahu taala a'lamu wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.